Hapa ili asikie sauti yako, asikie neno lako. Mungu, asante kwa ajili ya kila mmoja, umemlinda mpaka sasa, umempa afya. Wewe ajabu, astahili sifa zetu. Uinuliwe, upewe sifa, maana unastahili. Nafungua masikio ya kila mmoja ili Baba aweze kusikia na kuona yale ambayo umekusudia siku ya leo, vile unavyosema ya kwamba wana masikio na hawasikii, wana macho na hawaoni. Nafungua masikio ya rohoni, nafungua macho ya rohoni wakuone wewe, wasikie sauti yako. Na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen, amen. Kwa hivyo tunaweza kaa. Mnaweza kaa. Leo nimeandaa somo linasema hekima ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya vita. Nataka tufungue kitabu cha Isaya 43, Isaya 42 mstari wa 13. Inasema mstari wa 13, 42:13 inasema, Bwana atatokea kama shujaa, ataamusha wivu kama mtu wa vita, atalia na atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, vile tunavyosikia vile neno linasema ya kwamba atawatenda adui zake mambo makuu. Tumesema hekima ya vita. Vita zozote ndivyo mtu aweze kufaulu huwa anazienda kwa akili. Unapigana vita kwa akili. Mara mingi mwenye kushinda vita huwa anaonekana kama mwenye ameshindwa kabla vita hazijaanza kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapigana na shetani, na kabisa sio sisi tunapigana, ni Mungu anapigana naye. Anasema ya kwamba vita si vyetu, bali vita ni vya Bwana. Kwa hivyo sio vyetu, vita ni vya Mungu, isipokuwa sisi tunatumika kama chombo. Ukisoma hiyo kitabu ya Isaya, alikuwa anaongea na Waisraeli, anawaambia ya kwamba atakasirika na ataamka kama shujaa. Kwa wakati ule watu hawa walikuwa wanapitia mambo ya vita, wako katika mambo ya vita vita, wamelemewa. Kunawezekana kwamba walionekana kwa macho ya wanadamu ni kama kwamba wamelemewa vita. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wakati wa Goliath. Daudi, wakati wa Goliath, Daudi akaamka. Nataka tusome hata hiyo pia, tutaisoma kitabu cha First Samuel chapter 17, First Samuel 17. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 20. Anasema mstari wa 20 anasema, Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru, akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakapiga kelele za vita. Daudi anaondoka wakati vijana wao walikuwa ndio jeshi, lakini walikuwa wamelemewa. Ukisoma 33:17 33, naona ni kama Daudi anaongea na Samueli, anaongea na Saul. Lakini wakati mimi nilikuwa nasoma, najua wakati mwingine ukisoma neno hili inakufikisha ni kama unasikiza tu wakati huo wakiongea. Mimi nilikuwa naisikia ni kama sasa Saul anaongea kwa machozi, anaambia Daudi ya kwamba jameni, wewe utaweza kupigana na ule Mfilisti. Alikuwa amenona huyo jamaa Mfilisti, amenona ni mtu mkubwa, na Waisraeli ilikuwa kwamba wapige wale Wafilisti. Vita zao zilikuwa mbele ya Wafilisti. Sisi wakati huu tunapigana na shetani, na shetani anafanya kazi katika dunia hii, na wakati tunapopigana naye imekaa ni kama upande wa kishetani ndio umefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, nimesema hekima ya vita. Vita si vyetu, vita ni za Bwana. Bwana anatutumia tu kama chombo. Watu ambaye wako katika upande wa Bwana wanapanga vita na upande wa shetani.
Jeshi. Napenda wimbo kwamba nitamwimbia Bwana. Unajua hiyo wimbo ilitoka wakati Farao alitesa sana wana wa Israeli. Musa akavuka, akawavukisha ng'ambo ile, wakawa wanafuatwa, wanalia, wanakaa wameshindwa. Lakini kwa macho ya Bwana wetu, macho ya Mungu, hawakuwa wameshindwa. Lakini kwa macho ya kibinadamu walionekana kama wameshindwa. Baada ya kuvuka, Wamisri wote wakazama ndani ya bahari. Ndio Musa akaimba akasema, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Wakaanza kumtolea Mungu nyimbo ya kwamba nitamwimbia Bwana kwa sababu amewapigania, amewashindania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa hekima katika mambo ya vita. Yaani vita zetu ni za vita za hekima, hekima ya vita. Nimesema hekima ya vita. Mpiganaji wetu ni Mungu, sio sisi tunapigana, tunatumika kama chombo. Lakini kila wakati mshindi wa vita huwa anakaa ni kana kwamba yeye ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Naomba Mungu sana kwamba hili neno likuingie vile ni Mungu amekusudia kwamba likaweze kukupata, uelewe ni nini anamaanisha siku ya leo. Ni ya kwamba hekima ya vita, vita za Mungu huwa anaenda ni kana kwamba kwa macho ya mwanadamu naonekana kwamba umeshindwa. Vita ni za Bwana, vita sio zetu. Sisi tunatumika tu kama chombo. Wakati tunatumika kama chombo, Mungu ndiyo mwenye vita, hakuna wakati utashindwa. Lakini kwa macho ya wakati huu ya mwanadamu utaona ni kana kwamba umeshindwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Tunapigana na falme za giza, tunapigana na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wakati tunapigana na shetani ule ule, wale ambao wanaakilisha upande wa shetani wamekuwa wanakaa wamebobea sana, yaani wanashaini kwa macho ya mwili, ukiwaona wanashaini, wanaona kwamba wao wameshinda vita, wamedharau watu wa Mungu. Vile tu Sauli alikuwa amedharauliwa, vile tu Wafilisti walikuwa wamedharau Waisraeli, ndio watu ambao wanatenda dhambi, ambao wanatumika na shetani, wamedharau watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi mlikuwa wale ambao mlikuwa kesha. Napenda sana MP John akagusia mambo ya Radio Anchor. Wao watu wa radio. Kumekuwa na mzozo katika radio ya kuhusu wachungaji. Yaani watu wameshakuwa wanaropoka vile wanataka kuhusu wachungaji. Hawana discipline. Tumetoka katika zile enzi ambazo sisi tulikuwa tuona mtu yeyote ambaye anaitana na jina la Mungu una heshima, ukimuona inabidi hata ukimbie kwa nyumba uchukue kondoo mpelekee. Madharau imeingia katika nchi. Wale wa upande wa kuzimu wamedharau watu, wamechukua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa na madharau mpaka saa hii wanaonekana kwa skrini wanatusi wachungaji, wanatusi watu ambao wanamtumikia Mungu. Sasa hii kitu hata mimi ilinichosha na ikanikasirisha sana, nilikuwa naifuata sana. Kumbe hata MP pia aliiona, MP John aliiona. Yaani kulikuwa na mtu radio representer anasema ya kwamba anatoa tu maneno yake akili zake ya kwamba sasa mapasta, unajua sasa tunabidi tufunge makanisa zingine kwa sababu mapasta wamekuwa sijui, yani anatamka uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Wamadharau nyumba ya Bwana, wamedharau watumishi wa Bwana, wamedharau Israeli, wamekuwa wao sasa ni Goliathi wa wakati huu, wanatusi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vita, hekima ya vita. Mungu anapigana vita za hekima. Mungu ana hekima katika vita zake. Sasa kuna yule ambaye amejitokezea akawajibu, lakini sasa unajua naye katika njia zake za kujibu wakachukulia hizo njia wakamkamata. Mimi kuna wakati nilisema ya kwamba wakati tunasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, tunashindana na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wale wale ambao vile Mungu anatutumia ndani yetu. Yaani wakati unakubali Kristo unapokea Roho Mtakatifu, unapokea Roho wa Mungu anakaa ndani yao. Wale ambao wamekataa kumtumikia Mungu wanatumia pia roho ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yale mapepo pia yanaingia ndani yao. Ni mwanadamu lakini anawakilisha kazi za kishetani hapa duniani. Ndio wale wale wanajibu, wakajibu huyu mchungaji. Huyu mchungaji akasema ya kwamba jameni, kama ni mambo ya Mungu mwachaneni nayo. Yaani pia akawa na jam majeshi, yaani Mimi pia huwa napandwa na hasira wakati watu wanagusa kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanapogusa mambo ya Mungu, hata mimi hujaa hasira kama yeye. Akajaa hasira, akajaa hasira, akasema ya kwamba jameni, mtawacha hiyo maneno mnaongea, mtawacha. Lakini akatumia maneno makali, akasema ya kwamba utaniona wewe, utaniona wewe, unacheza na fire, utaona. Katika hiyo hali wakashika huyo jamaa, wakashika mhubiri wa Mungu, wanamtesa katika serikali, wanamtesa katika serikali. Lakini mimi nasema ya kwamba ni wakati wa Goliati na Waisraeli, wakati ambapo nyumba ya Mungu imedharauliwa, wakati ambapo upande wa shetani unakaa ndio umefaulu. Wanapoendesha magari, wametoka katika ufirimaso, wametoka katika devil worshiper, wametoa watoto wao sadaka, wametajirika, wanatusi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Hekima ya vita. Leo nimesema hekima ya vita. Wakati mambo kama haya yanachacha, Bwana amejitegea kikundi. Bwana amejichagulia kikosi ambayo kitamkanyaga Goliati. Majeshi, majeshi. Na hiyo ndio majeshi ya Bwana wakati huu, ya kwamba Goliati ameinuka sana, amepiga watoto wa kina Daudi, amepiga vijana wa kina Daudi, yaani wengine wakiinua wanapigwa. Unaona huyu jamaa, huyu mhubiri mwenzangu, huyu mhubiri wakati aliinuka ni faster faster, amekamatwa, amewekwa kwa Land Rover. Unajua mimi wakati naziona naenda mpaka kuangalia mpaka vile TV naonyesha. Ameshikwa, amewekewa hapo, jeshi limemlinda, wanafukuzana na yeye mpaka kwa koti. Wakati sasa nilipoangalia wafuasi wake wakajaribu kuriot, lakini sasa walikuwa wengi wao ni wamama, wanakuja na mauoga, wanakuja na mauoga. Wakifika pale kwa koti wanasukuma tu kimadharau. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati huu upande wa kisetani unaona ya kwamba sasa ndio kusema ndio kila kitu, lakini Bwana amesema ya kwamba atajitokeza kama shujaa. Vita zake ni za akili, hekima ya vita. Vita zake anapozipanga hapangi kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa napenda sana rais anaitwa, aliyekuwa rais wetu Moi, President Arap Moi. Najua mimi kuna wakati nikiwa katika mpakani kwa umri wa miaka midogo sana, kuliwahi kuwa na vita za kati ya Museveni na Moi. Niko mpakani pale Busia, niko tu kwa mambo ya utoto. Wakati wao watu wa kuvukisha vitu kwa mpaka walikuwa wanapigwa, kuna wakati wanafukuzwa na askari wanaangusha mabiskuti. Tukiwa katika hali ya utoto nilikuwa naenda pale sasa, tukisikia tu risasi tunajua ni wao wameshatutawalisha, tunaenda kuziokota. Lakini wakati huo haikuwa hivyo. Wakati risasi zilia, kumbe jeshi la upande ule, la upande wa nchi ile ingine limeanza tu vita na upande ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Najua sasa pale wakati ule askari wa Kenya AP akasema, jameni, sisi ni wanadamu, watu wanaelewananga. Wanaendelea pale jeshi lingine upande wa Uganda, wanasema watu huwa wanaelewana, hakuna haja tumwage damu ya watu. Unajua, na wale wakaona kwamba hao wamewaogopa. Unajua hii nchi ilikuwa nchi inapenda vita sana, ilikuwa inapenda vita. Sasa siku hiyo ikasema ya kwamba tunataka kuwapiga paka Nakuru. Yaani wakasema wanataka kupiga Kenya paka Nakuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kukawa na watu wanaenda kwa negotiation, vita zisipiganwe, lakini wakakataa, wakasema tumepanga, tumeanza na hatumalizi. Napenda sana Rais Moi, wakati vitu ile zilifanyika, yeye kwa sababu anataka mawasiliano wamekataa, alienda na akapanga jeshi. Unajua sasa ilikuwa ni AP, Administration Police, wanapigana na jeshi la Uganda. Sasa Moi akafanya ujuzi, akaenda akachukua jeshi, wanajeshi kabisa, akawavalisha mauniform za AP. Mimi hapo ni kabisa nilikuwa mpakani Busia. Bunduki zililia mpaka mimi kunyumbani nilifika, familia ilitoroka. Wakati huo tulikuwa tunaishi town. Familia ilitoroka, mimi ni mtoto sikujua mahali pa kwenda. Hata nilipotelea umaumo, vita zilikuwa zinapigana, mimi nikiwa tu town, hujui risasi inalilia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Risasi zikilia hata hujui utakimbilia wapi. Mahali unaenda unaona ndio zinatokea, ukirudi huku zinatokea huko, zimekuchanganya akili. Sasa kile kilifanyika na rais ni ya kwamba alichukua kikosi cha jeshi, sababu mtu asikii, Akavalisha uniform za MIP, akafanya Land Rover zikakimbia mpaka mpakani, vita zikapangwa. Ule mtu alikuwa na kiburi, lakini inasemekana walipigwa mpaka tauni hapo ikaangushwa kila kitu, na akashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayeshinda vita mwanzo huwa anaonekana kama ni dhaifu. Wakati huu tumeonekana kama ni wadhaifu, upande wa kuzimu imeonekana kama ndio kusema, wanafanya vitu vile wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hekima ya vita zetu ni ya kwamba sisi tunajua mahali tunaenda. Bwana akiwa kiongozi wetu, jemedari wa vita tunavyopigana, ni lazima sisi ni washindi. Dakika hii itakaa ni kama kweli tumefinyiliwa, ni kama hatusongi, lakini nakuhakikishia siku ya leo ya kwamba hekima ya vita vyetu ni ya kwamba kila wakati tutaonekana kama dhaifu, lakini kwa sababu tuna Bwana tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Ukisoma Isaya, tunarudi pale pale Isaya 42. Lakini sasa nataka tuangalie verse 9. 42 verse 9. Tulikuwa tumesoma wakati ule verse 13. Verse 9 anasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami na yahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapisheni habari zake. Alafu wacha tuongeze tena, mwimbieni Bwana wimbo mpya na sifa zake tokea mwisho wa dunia. Nanyi mshukaa baharini na vyote na vyote vilivyomo na visiwa nao wakaao humo. Unajua sasa maandiko haya ukisoma kuanzia verse 1 ni Yesu anazungumza. Anasema ya kwamba wakati nilisoma inamaanisha kwamba anatabiri mambo ambayo anasema ya kwamba ninayaongelelea mambo yenye itakuja, ni kama iko dakika hii, lakini ni ya wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anaongea kuhusu habari za Yesu, naye Yesu anasema kuhusu vita za wakati ujao, lakini anatamka kana kwamba ni wakati alipokuwa anaongea. Anasema ya kwamba na tumwimbie sisi, mwimbieni Bwana nyimbo mpya. Na anakuja anasema ya kwamba hata wale ambao wanashuka katika bahari wamwimbie nyimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nikafunuliwa hapa ya kwamba kwa nini Mungu anasema ya kwamba tuimbe wimbo mpya na mpaka wale ambao wanashuka ndani ya bahari. Wakati huu tu sisi ndio tumegundua ya kwamba kuna watu wametekwa nyara, wamewekwa katika mashimo, wengine wako chini ya bahari, lakini wakiwa katika chini ya bahari wanaambiwa ya kwamba wamwimbie Bwana wimbo mpya. Majeshi, majeshi. Na anakuja anamaliza ya kwamba atajitoa kama shujaa kwa ajili ya maadui zetu. Na kuambia vita za Mungu ni vita za hekima. Hekima ya vita zetu ni ya kwamba tutakaa ni kama hatujui chenye tunafanya. Wakati huu sisi tunasema ya kwamba jeshi la upande wa kuzimu wana desturi ya kuchukua watu wa Mungu wanawaweka katika mashimo. Kuna watu wamechukuliwa wako chini ya bahari, lakini wale mashetani wanahubiri ndani ya wetu wengine ya kwamba haipo jambo kama lile, lakini Mungu anasema ya kwamba hata wale ambao wako chini ya bahari, wako chini ya mashimo, ndani ya mashimo ya wachawi, wako chini ya vitanda ya watu, waimbe nyimbo mpya wakijua ya kwamba Bwana atashuka kama shujaa. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Sasa kile kiko ni ya kwamba tumeanza vita, tunapanga vita, na wakati wowote, acha nikwambie, vita zozote ambazo huwa zinashinda vita, wakati zinatengeneza silaha, hakuna mtu anajuanga wakati wa silaha zinatengenezwa. Bwana asifiwe. Ukitaka kushinda jeshi lolote, panga nalo vita wakati limetoka vita, limetumia vyombo halina, kama ni marisasi wametumia zimeisha. Lakini wakati jeshi limenyamaza, nchi imenyamaza, haipigani, wakati huo ndio imepanga vyombo ziko sawa, ndio wakati wametengeneza kama ni masuparo za kufanya vita ziko imara, ni testing, ni testing. Yaani kama uko na rafiki yako yeyote ambaye ni jeshi, ukimtembelea, najua mimi napenda hii mambo sana. Wakati naenda hospitali pale Kimbo, nanyemelea kuangalia zile mafaru, nanyemelea kuangalia, unapata kwamba kuna testing tu, mafaro vitu zinakaa za ajabu ajabu, lakini ziko tu testing, zinakimbia pale, zinazungushwa, zinazungushwa, Majaribio mpaka huwa nawaza labda hata hao maaskari huwa wanasema ya kwamba hakuna vita yoyote mahali wafanye vita. Ukitaka kushinda jeshi lolote, shinda wakati limetoka vita zingine. Yaani ukisikia kwamba Kenya tunapigana, labda tunapigana na Tanzania, ukitaka mwana Uganda kutushinda, kuja wakati tuko vitani, vyombo zimetumika huko, ukitumia zako vizuri utatushinda, kwa sababu vyombo zimeshatumika. Wakati huu tunatengeneza silaha za kushindana na adui wetu. Majeshi, majeshi. Wakati tunatengeneza, maadui zetu wamefungwa macho, hawajajua. Wakati tunaona wanagusa wahubiri wengine huko kwamba wanyamaze, wananyamazishwa, wakijaribu kuinua sauti wananyamazishwa. Mimi sikutafsiri kwamba wale tu ndio wanatafutwa. Niliambia rafiki yangu Robinson story kama hii, bwana, ni sisi tunatafutwa. Unajua anasema kanisa kama hizi zifungwe, sijui nini nini, wana mambo ya uchafu. Lakini sasa ule mchungaji akajaribu kuinuka, akanyamazishwa ndani. Sasa wale wengine nikataka kusikiza, kuna wale wanaitwa telecast pastors, hakuna mwenye amerespond, yani kumaanisha hata hao ukijaribu kuinua pia ndani wamenyamazishwa. Lakini kuna kikosi tumekuja kwa ajili ya wale ambao hata wameteremka ndani ya bahari. Mungu anajitokeza kama shujaa ndani yao. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Tunataka turudie hiyo First Samuel chapter 17. First Samuel chapter 17 verse 20, na tutagusa, tutasoma hata na verse 33. First Samuel 20, First Samuel 20. First Samuel 17:20 inasema, Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vile vitu, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, na wakapiga kelele za vita. Sasa hii ni ya kwamba huyu Daudi kulikuweko mbeleni kwamba Samuel alishamteua kama kiongozi wa Waisraeli mpaka amemmiminia mafuta, lakini bado Samuel ako tu katika hali ya kuchunga ng'ombe. Nataka nikwambie ya kwamba wakati kanisa linapigwa vita sana, wakati unasikia wengine wananyamazishwa, kuna Daudi naye ameshaandaliwa, lakini isipokuwa haonekani, anachunga tu wanyama. Katika pale wanyama anafanya kazi nzito nzito ya kuonyesha vita zilizoko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mjue ya kwamba wakati huu wenzetu ambao wananyamazishwa hawapigi majeshi, isipokuwa katika njia yao wanapiga tu Sunday moja wanarudi nyumbani, wanapiga Sunday moja wanarudi nyumbani. Hawana power ya kusukumana na hawa. Kuna jeshi limeandaliwa lile ambalo linapigana vita, linapiga vita Monday, linapiga vita Wednesday, Friday wako vitani, usiku anakuja kesha bado ni vita, Sunday wanapiga vita. Jeshi limeandaliwa, Daudi ameandaliwa, licha kwamba mwanzilishi mwingine wa kwanza ameshindwa, wanamweka jela, amekuwa kiwewe, anatetemeka, anaambia Daudi kwamba jameni, utaweza. Kuna Daudi ameandaliwa na Mungu ataamuka kama shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Daudi amefanya kazi kubwa sana, anachunga wanyama. Kuna mahali Daudi anasema ya kwamba wakati alipoenda kwa kupeleka barua zake za kutaka kazi ya jeshi, alipeana barua moja akasema ya kwamba hata mimi niliweza rarua kuku, na aliweza hata kuua simba wakati simba inachukua ndama, anashindana naye anairarua. Qualification. Wakati huu qualification yetu ni ya kwamba tunapiga majeshi, tunahudhuria ibada zote, tunakuja kesha zote, tunashindana, tunasoma neno, tunakaa katika njia ya haki. Hiyo ndio qualification ambazo tunaweka mbele, ambazo zitashindana na jeshi ambalo la kuzimu limejinua. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hiyo 33. 33 anasema aje? Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kuwaendea Wafilisti, wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Majeshi, majeshi.
Tangu mbeleni wamefinyilia sana kanisa. Tangu mbeleni wamepiga watu wa kanisa sana. Wakijaribu kuinuka wanatandikwa mpaka wananyamazia huko. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Mimi nakumbuka kuna wakati katiba ilikuwa inatengenezwa, katiba ya Kenya hii. Sasa kukawa hata viongozi wa kanisa wakajitokezea hata sisi tuende tupewe mjadala. Unajua hata wasikiki, ukijaribu kutoa sauti yani hata unakaa kama hata unaweza chapa kiboko. Bwana Yesu asifiwe. Wamedharau sana kanisa, halisemi chochote. Kuna wakati electro nini, wakati wa violence, wakati kulikuwa na vita za kati ya wakati wote vita za ODM na za PNU, vita zimetokezea 2007 mpaka 08, vita zimechacha zimechacha zimechacha. Yaani Mkristo alikuwa akisimama hataki kuwa control, wanakataa, hawasikii chochote. Lakini waganga wa kienyeji wakitoka kwa mlima ati wanaabudu vitu, wanaleta mabati, wanawasikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamedharau watu wa Mungu, nchi imedharau, dunia imedharau Waisraeli, Wafilisti wamedharau Waisraeli, hawana chochote cha kusema. Lakini nataka nikwambie walikuwa wamedharau Israeli wenye hawashindani. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi yenye hawashindani. Nilikuwa nasoma kitabu cha nini? Mwanzo. Kwa nasoma Exodus 17, Exodus 13:17. Mara mingi huwa tunaitumia sana Exodus 17. Mara mingi huwa tunaitumia Exodus 13:17. 17. Ni ile safari ya wana wa Israeli. Utasoma 13:17. Safari ya wana wa Israeli. Unajua sasa Mungu akawatoa pale. Mungu akawatoa pale. Anasema sasa nawapeleka katika nchi ya Misri, katika nchi ya Kanani. Anawatoa Misri, anawapeleka nchi ya Kanani. Nataka topic yangu inasema hekima ya vita. Mungu ana hekima katika kila jambo. Wakati anawatoa katika nchi ya Kanani, nchi ya Misri, anawapeleka Kanani, mwenyewe akasema ya kwamba hizi barabara kuna Wafilisti katika hii shortcut. Katika shortcut kuna Wafilisti. Sasa kwa sababu shortcut iko na Wafilisti, yani tuliyeambiwa hapa ya kwamba safari ya kutoka Misri mpaka Kanani, mkipanda mguu sawa sawa mnaweza tembea siku 3. Lakini walizunguka mahali ambapo wanaenda 40 years, walizunguka mahali ambapo ni miaka 40. Lakini ile shortcut si kwamba Mungu hakuiona, aliiona shortcut, lakini akaona naye shortcut ina nini? Akasema ya kwamba hawa watu ningependa wapite shortcut, lakini sasa kuna Wafilisti, kuna watu wa vita katika njia za shortcut, na kwa hii sampuli ya hawa hawatawezana na hizi vita. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya vita. Yaani Mungu anaona ya kwamba kwa kizazi kama hiki kinapiga majeshi Sunday, kinaomba dakika 10, hakitaweza shortcut. Wacha niwache, kuna kisasi cha Daudi kinakuja kwa ajili ya Mungu kujitukuza na kukomboa watu wake mpaka wale walioteremuka mpaka majini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sisi tumetokezea, tunasema ya kwamba tunawarudisha, tunasema ya kwamba hata kunaye tunadhani kwamba walikufa, ile kisasi kingine unajua bado kiko, tumechangamana, ndio kisasi kipya kinainuka cha kuweza kurudisha watu wa Mungu walio katika mashimo, walio katika chini ya bahari, ambayo wamefichwa, wamewekwa katika machupa, wote wanarudishwa na kisasi kipya, kisasi cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kile kisasi hakikuweza vita ya shortcut. Mungu alisema ya kwamba hawa vile mimi nawajua, bado kuna mauvitu wamechangamana na za upande wa Misri. Na kusema kweli, ile hiyo safari ukisoma unapata kwamba kuna wakati mtu akaenda kwa mlima, akaenda kuzungumza na Mungu wake. Wakati anazungumza, unajua mbele Musa alikuwa anasema kwamba siwezi kuongea. Mungu akasema nitakupa Haruni ndugu yako, atakuwa nabii na wewe nakuweka kama Mungu. Sasa huyu nabii ambaye ndiye anafaa kuwa anajua mambo ya Mungu sana, wakati Musa hayupo, Musa Mungu wake hayupo, ameenda kuongea na Mungu mwenyewe Yehova. Unajua sasa Haruni ndiye ana coordinate kikosi kote ya kwamba leteni hizo makufu zenu, hizo manecklace zote, sanyeni sanyeni, tunataka tutengeneze mpaka tutengeneze ndama ya kuabudu. Maneno ya Misri bado iko ndani ya vichwa zao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukiwa bado na maneno ya upande ule hatuwezi enda shortcut, hatuwezi pita shortcut. Vita, Mungu akaona katika hekima yake ya kupanga vita, akasema kwa grupu hii nikijaribu kuipitisha shortcut wataishia huko wote, sababu watashindwa, hawatashindwa, hawataweza. Ndio mimi siku ya leo ninasema ya kwamba hekima ya Mungu imetumika. Ndio sasa tunasema majeshi, majeshi. Ni ya kwamba wengine walianzisha hawakuweza kushinda, lakini hivyo hivyo tu tumesukumana tu tukatoka toka huko. Bwana Yesu asifiwe. Najua kama mimi tulianzanga na wenzetu tukatokea huko, tukakuja huko kwingine tukaambiwa kuna kuokoka, lakini unaokoka kama umenyamaza. Tukaingia huko tumechomokea. Sasa hivi tunasema majeshi, majeshi. Ni jeshi sasa ambayo liko fomu la Mungu kujitukuza ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hekima ya vita, tuna vita kwa maana kushindana kwetu sisi tunashindana na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na katika hii hekima ya vita, hekima ya vita hii ni ya kwamba tunapelekeshwa polepole, tunapelekeshwa tu, tunaendelea kuandaa maslaha. Wakati tunasema jameni, kujeni mjifunze, aliyepotea ameonekana. Nawaambia kwamba jameni, ulikuwa umepotea, jameni, ulikuwa umepotea, fahamu hila za shetani. Tunaendelea kutengeneza silaha za kupindua falme za shetani. Wakati anajua fahamu hila za shetani, wanapokuja kwa njia yako yao yenye wanashinda, wakija uko fiti, uko fiti, unasonga mbele, unasonga mbele. Umuhimu wa kuhudhuria ibada zote, unakubali hiyo tena, unasonga nayo, unasonga nayo. Wanapokuja ya kwamba wanakuletea maneno ati una wageni, mama yako amekuja, kwa hiyo sasa hata usiende kanisa. Wewe sasa umeondoka hapo, umeshagundua umuhimu wa kuhudhuria ibada zote. Muujiza mkubwa unahitaji kung'ang'ania. Umekoti hiyo pia, unajua ya kwamba kumshinda shetani ni lazima kupanga vita, ni kung'ang'ana na kushindana. Wakati umetengeneza silaha zote, Baba wetu wa mbinguni anasema ya kwamba atajitukuza kama shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumeenda na maisha ni kama upande ile nyingine imefaulu. Anaambia Ulizo, "Hey bwana, unaonaje?" Nataka kusikia kutoka kwake. Mimi napenda nakaa mtu kama mtu wa news. Wewe unaonaje hii maisha vile inatupelekesha? Bwana tumefinyiliwa sana. Bwana tumefinyiliwa sana. Naona tumefinywa hata sina chochote sasa. Nakwambia ya kwamba tunasonga mbele. Licha kwamba wanakaa kwamba wamefinyilia, lakini Mungu ni wa hekima. Vita zake ni za hekima. Anaandaa jeshi katika hiyo hali ya kufinyiliwa. Tunaendelea kusonga mbele na majeshi ya Bwana. Mtu yeyote ambaye amevunjika moyo, na kuambia ya kwamba vita za Bwana ni za hekima. Tunaenda kuwashinda kwa njia ya ajabu. Wewe songa mbele, andaa makali kwa ajili ya kushinda vita. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, tunaendelea kushinda vita, na vita tutazishinda, vita tutazishinda. Bado tunarudi Isaya, Isaya, Isaya 42, Isaya 42, Isaya 42, Isaya 42. Nataka tusome verse 3. 42 verse 3. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa mkombozi wako. Nimetoa Kushi. Hiyo hapana, hiyo 43 42 42 42 verse 3. 42 verse 3 inasema hata lia wala hatapaza sauti yake wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hautavunja wala utambi utokao moshi hautazima. Atatokeza hukumu kwa kweli. Najua inakaa ni kama haieleweki, lakini maneno ni namna hii ya kwamba kizazi hiki Mungu anatuhakikishia ya kwamba amekulinganisha kama utambi, ya kwamba katika huo hata tu kenye kanataka utambi hakatazimika. Yeyote ambaye amekanyaga katika nyumba ya ufufuo na uzima, ukisimama katika kushika neno, hakuna yeyote atakayegandamizwa. Na kuambia vita tutashinda, kila mtu hapa atamiliki. Yani bora tu umesimama. Mungu amesema ya kwamba hata kenye kanataka utambi kanataka kuzimika, bado Mungu atakainua. Licha kwamba tumekanyagwa kanyagwa. Unajua hiyo mimi wakati nilisoma nilielewa namna gani? Wakati tunaenda kupiga majeshi, tunasema tunaenda kupigia watu, tunapatanga watu wanyonge.
Wale ambao wanakaa kwamba wako na vitu wanatudharau sana. Unapata kwamba mtu kama ako na kasele container kake, ukienda pale unamwambia jameni, ndugu anakupenda, mimi sina wakati wa kusikiza hizo mambo zenu, tokeni. Mimi na Robinson nasema bwana hapo ni kubaya, tunaamua tunawaachia nafasi. Lakini wakati tunaendea wale ambao wanakaa kufinyiliwa finyiliwa, wamekakamishwa. Mimi nilishagundua wakati Paulo alikuwa anahubiri Injili, kuna mahali Paulo anaambiwa katika maono, kuna wakati Paulo alitandikwa mpaka akazimia. Yaani kulikuwa na mcheledi kwa Paulo akakanyagwa mpaka akazimika. Ndio sasa kwa akili zangu nikawaza wakati alizimika na akaamuka, labda Paulo alikuwa anajiongeleza tu, injili ni kali, mimi nitakuja kuacha injili. Lakini Mungu akatokezea akaambia Paulo ya kwamba jameni, usitoke. Anamwambia kwa maono, usitoke katika hii mji kwa sababu bado kuna watu wangu hapa. Majeshi, majeshi, kuna watu wa Mungu. Wakati tunahubiri injili, tukitembea katika kila nyumba, tunasema ya kwamba Bwana anatupenda, Bwana anakupenda. Tunakutana na grupu ya watu wakali, hawataki kusikia habari ya Mungu. Yaani ukiongelesha wanakaa kama gaidi. Unajua ya kwamba Paulo, ukiangalia kama wakina Yohana, wale aliwaona akawajua, akajua ya kwamba kwa hii staili jameni, nyinyi ni kisasi cha nyoka. Najua yeye aligundua siri. Wakati sisi tunaenda wanakaa wakali, wakali, yani mtu mkatili haongei. Sikuwa nasikia story ya Mwaura akiniambia hapa story nyingine. Bwana, tulienda kwa nyumba nyingine, baba mwingine unaongea na amekaa. Nikakumbuka na mimi pia tulishaenda Mwaura siku nyingine na sisi tukakutana na jamaa nyingine imekaa na mabangili bangili, imenyoa ile kunyoa ya ajabu sana. Sasa mimi ndio huyo, mimi na bwana, mimi ndio mwinjilisti. Saa hiyo sasa ndio anaona kama mimi ndio mwinjilisti hatari. Namwambia hakuna mwenye tutakosa kumwambia injili. Tunaenda. Namwambia Bwana, Bwana nakupenda, kiko tu kwa simu, kwa simu, kwa simu, lakini nashindwa huyu jamaa techniques zangu zote zenye natumianga kwa wakati watu wasikie habari ya Mungu. Huyu jamaa stuki ukiongea Mungu anakupenda ndugu, tumekuja kuongea na wewe. Unafanya tu vitu zake, unafanya vitu zake tu. Na kumenyamaza kumetuna. Nikarusha vitu zangu zote zenye naona kwamba hizi bwana nikiangusha hawezi shindwa mtu hapa, hawezi survive. Kumenyamaza. Lakini sasa akaona ile akajaribu kurusha mbili hapa, akasema twende, nikasema yenyewe twende hapa. Lakini mimi mwenyewe nikakuja kujua kwamba kuna watu wa Mungu na kuna watu sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya kupindua falme za shetani. Kuna watu ambayo wamekubali kusikia sauti ya Mungu. Kuna watu ambaye wengine tunadhani ni watu hawasikii sauti ya Mungu. Wakati tunaenda kuwahubiria hata wako ready kusema ya kwamba tuwaweke ndani. Yaani mtu anajitolea kwa watu watoka hapa hata wanastahili kuwekwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kuna kisasi Mungu ameandaa, kisasi ambao kitarudisha mpaka wale ambao wako chini ya maji, kisasi ambao kitarudisha wote ambao katika mashimo. Ndio kisasi cha wakati huu, kisasi ambacho nimekilinganisha na Daudi wa wakati wa Wafilisti, ya kwamba ndiyo Mfilisti amekaa mnono, wameshindana na wakina Sauli, wameshinda vita, lakini Daudi anajitokeza, amepiga majeshi zake, amekesha, amefunga mifungo zake, amekesha, amesoma neno lake, anasema majeshi, majeshi, wakati wengine wamelemewa, lakini kisasi kitainuka na Mungu atafanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Leo naweka mtu moyo ya kwamba licha kwamba mambo imekaa ni kama imeweka utaite fulani, na kuambia sisi ndio washindi. Mungu atajitukuza. Mungu anajitukuza hivi karibuni. Naambia ule mtu ambaye anakaa kuvunjika moyo, Mungu anajitukuza kwa wakati mchache ujao. Hekima ya vita za Mungu ni ya kwamba anasiendesha kiupole upole, anapeleka mambo kiupole upole, lakini kwa kabisa wewe ni mshindi. Wakati unapiga majeshi, wakati unasema majeshi majeshi, wewe ni mshindi. Hata kama umekuja kwa njia gani, nakwambia wewe ni mshindi. Walifinyilia Daudi sana, ya kwamba mpaka wamemweka Daudi mpaka baba yake hamtambui kama mtoto wake. Yaani amechukua tu kama wachungaji vile, mtu anachukua tu mtu aende amchungie ng'ombe, enda ulinde wanyama huko. Samuel anakuja anataka kumweka mafuta, anaweka wote, hakatambuliki. Babake anauliza, jameni, wameisha? Yaani kwa diary yake Daudi hayupo.
Lakini memory inamkuja na hasa alikuwa anadhani kwamba kwa hawa wafanyakazi wangu, kumbe Daudi ako huko. Ndio akasema hapana, kuna kengine isipokuwa hata anajibu ni kana kwamba hatawezi chaguliwa. Wakati huo alikuwa anataka kile kijana chake kibabe hicho ndio kichaguliwe kama kuongoza, kiwekewe mafuta. Daudi amefinyiliwa katika kuchunga ng'ombe, na huko kwa ng'ombe anapigwa hata yana anasumbuana na madubu. Yaani mashetani walitengenezea Daudi mpaka vita za madubu. Yaani jamani, wewe unashindana na mtu unakaa kama mwanadamu. Kile Daudi anashindana mpaka dubu, anapambana na wao. Hawachukui ndama yoyote, anajaribu nyama, yani nini? Simba wamechukua ndama, anapambana na wao, anapambana na wao. Amekasa msuli huko, amejitengeneza. Yeye ni shujaa. Ndio jeshi ambalo Mungu anaandaa kwa wakati huu. Licha kwamba kwa sasa bado unakaa katika hali ya mazoezi, unakuwa kama kwamba umefinyiliwa, maisha imekaa tight, wamefinyilia, haupumui. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu anahakikisha ya kwamba atajitokeza kama shujaa. Mimi wakati nilikuwa nasoma hii message nikajua, unajua sasa mimi huwa natafakari sana neno. Kuna wakati nasoma neno na kaa hivi, na hii amesemaje? Anamaanisha nini? Techniques of kutafakari. Wakati unasoma neno unaanza kuandaa akili waze ndani, hili neno linawaza nini? Hapo hapo kuna watu wanazungumziwa na Mungu kwa njia tu ya kutafakari neno. Hata yeye napenda nikuambukize kutafakari neno. Wakati unalisoma unaanza kuwaza ndani, Yesu anasemaje ya kwamba amini amini nawaambieni. Ya anasema nini wakati anatumia amini mpaka anarudia amini amini mara tatu? Huyu Yesu anamaanisha nini? Mtu asipozaliwa mara ya pili anasisitiza. Anamaanisha nini? Ukianza kuwaza hivyo ndani sana, unapata kuna mambo ndani ndani pia akili unaanza kuambiwa ai ai ai. Ai, hii mambo kumbe anamaanisha hivi. Inakaa hapa mbele tunataka kufungua sana. Unaona? Sasa wakati nimesoma hiyo nikaanza kutafakari, Bwana atawakujia kama shujaa kwa ajili ya maadui zetu. Tunashindana, tunasema wengine wanatokezea kwamba hapa wanapiga kelele. Unashindwa huyu jamaa. Kelele basi hapa. Kuna maploti ziko, yani uchaka zimejengwa katika maploti. Wanaimba music za ajabu ajabu. Najua mimi nimeshakaa mahali ambapo ploti baa iko ndani. Na hawafungwi. Hawafungwi. Mpaka tu vile pombe zilikuja watu wakakunywa ovyo ovyo hapa, mpaka watu wakaanza kukufa pombe ya mbaya mbaya, watu wakakufa. Ndio sasa wakati huo aliyekuwa gavana Kabogo akakuja akasema na basi fungwe. Wakafunga funga kwa mwingine. Lakini kando na hiyo, unaingia ploti, mabasi kwa hapo, wanaume wanakuja kukojoa ovyo ovyo na una watoto wako, lakini hakuna mtu analalamika. Lakini nyinyi mmekuja tunapiga majeshi majeshi majeshi, unapata tu shetani unainuka kwamba mnapiga kelele, mnapiga kelele. Unajua alikuwa amezoea kuambia wale wengine wanawazima kwamba mnapiga kelele. Mchungaji anawaambia jamani, wamesema tunapiga kelele, tukitaka kuishi kwa hekima tuongelelee chini, tuongelelee chini. Sasa unapata wakutuko na rumba vitu wanaongea, najua sasa ni Yesu mzuri kweli, tupige tu maombi kwa upole, tupige. Hapana, sisi sio hiyo kizazi, ni kizazi cha kupindua, ni kizazi cha Daudi. Hatuendi hivyo, tunaenda tukijua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ushindi, na vita ameshaenda kwa hekima. Imefika wakati ni sasa kuchukua majeshi, majeshi, hekima ya vita zetu. Mfano, hata niwapee tena story nyingine ya Japan. Napenda hiyo story ya Japan ya kwamba Amerika iko na nguvu, ndio sababu naona Amerika inaitwa superpower. Walikuwa na nguvu kuanzia wakati mbeleni sana. Sasa kulikuwa na nyumbani kabisa, Japan ilikuwa na power ya kijeshi, wana nguvu sana, na wanajeshi ambalo liko na nguvu, liko na nguvu. Lakini Amerika ilikuwa na nguvu na ina nguvu ya kutumia vyombo za kinuclear, ina vyombo za kiajabu ajabu, yaani ina maslaha zingine ikitumia kwa mambo ya vita, sio mtu binafsi anaenda. Lakini Japani ilikuwa tuna vyombo, mabunduki, mandege, jeshi ambalo ni wengi sana, waliaifanya vita wakawa wameshinda vita sana. Sasa wakataka pia kuwa superpower, wakaambia Amerika tunapanga vita na nyinyi. Unajua Amerika wakati akasema, jameni, sio vizuri watu kuuana, sababu najua jeshi nyinyi mnataka tupigane, vita zetu tukiamsha zitaua watu wengine. Unajua sasa mwenye kushindwa wakati kama huwa anainukanga anasema tutawapiga, tutawapiga. Kama ile ilikuwa ya Amini Dada. Amini Dada alipanga vita na Israeli. Israeli alifanya vita ya ajabu sana. Unajua Israeli alitumia ndege Inaingia katika River Nile, inaenda inaenda inakuja, ndege inakimbilia chini ya maji, inakuja mpaka Lake Victoria, inaingilia tu nini Uganda, jeshi la Uganda Entebbe. Wakipoingia wakateka nyara jeshi lake. Saa hiyo huyo rais wa Israeli anapiga simu kwa huyu jamaa alikuwa anaitwa Amin Dada, ya kwamba unaendeleaje? Ati yeye, unajua watu wangu nimeshachukua na jeshi lako nimemaliza. Unajua Amin Dada hajui. Akienda kwa kambi jeshi limeangushwa. Na wakati ule alikuwa anasema wewe lazima uninamie, lazima. Ama ni mimi nilisoma hiyo history peke yangu? Najua hii mambo nilisoma hapa history. Ya kwamba sasa ya kwamba nani Amin Dada alikuwa anasema ni lazima rais wa Israeli amuinamie. Najua watu walikuwa wameshinda wakiinamia Amin Dada. Sasa anataka Muisraeli pia amuinamie. Ati la sivyo siwachii watu wako. Alikuwa amechukua watu wa Israeli amewaweka mateka. Lakini Waisraeli walifanya mambo ya ajabu. Wakati mtu wa kushindwa anapofanya mambo anakaanga ni kama mshindi. Japani pia ilikaa hivyo, kakaa tight kwa Amerika. Wanambembeleza Japani, bwana tusifanye hivyo, tusifanye hivyo. Wanasema hapana, hapana, hapana. Baadaye wakaamua wanapanga vita, wanaenda. Najua chenye kilifanyika, Amerika ilitumia chombo kimoja chenye kilianguka Japani, mpaka saa hii ugonjwa iko Japani. Hiyo sehemu hata ukizaliwa hapo bado unatuma ugonjwa zako za kulema tu. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Na sisi kuna kikosi ambacho ni Bwana anashindana nacho. Nimesema vita si vyetu, sisi tunatumika tu kama chombo. Ni Bwana anapigana vita, lakini sasa sisi ni wawakilishi, ni vyombo. Lakini wale wengine wamekaa yani kama hawawezi shika, hawawezi shindwa. Tukirudi kwa mambo ya uchumi, wamejiinua, wako na kila kitu. Nakwambia hata tukirudi kwa mambo ya uongozi, wako huko. Yaani wewe unalilia tu huko, ukitaka kazi unawaambia toa 10, yani wanakuambia 10%. Najua mimi niliwahi kuwa kwa kampuni nikawa ni kama wananiita kwamba niko rude, lakini ilikuwa tu misimamo ya Ukristo. Naambiwa ya kwamba promotion ni lazima uingie kwa mfuko. Ni wewe tu bwana hujui kujitetea. Kaambia Pastor bwana, wewe unaniambia nini? Hujui mimi ni mchungaji, huwa nahubiri na hata unajua. Ukumbuki juzi umeniita niende kwa department fulani kwa sababu watu wanakufa ovyo ovyo, tupige mashetani. Sasa unasema niongee vizuri. Wachana na hiyo story bwana. Mimi si wahongo. Akasema unajua wewe unaongeanga rudi, unaongeanga rudi, unaongeanga rudi. Robinson anamjua. Sasa huko hivyo, yani kila mahali wameweka hali kwamba wewe ukitaka chochote wameweka mazingira ya kwamba usifaulu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atajitukuza kama shujaa ndani ya jeshi lake. Sasa ndio nimesema wakati nilikuwa natafakari ni neno, nikaona hapa mbeleni, jameni, watu wanataka kuvuka ovyo ovyo. Sasa hivi tunasema watu wanaenda kuvuka, wengine wanahubiri hapana, ilikuwa wakati wa mitume. Tunasema mtu ni roho, unaweza tolewa ndani ya hiyo mwili waweke roho ingine. Na hapa tunaombanga, unapata kuna wakati tunaombea mtoto na roho ya babu yake ndio inalia ndani. Na hata hao tukiwaambia sasa, na kwa staili hii roho inalia ya babu na ni mtoto mdogo, hebu tafakarini hapo, mtutabulie hiyo kitandawili hapo. Waelewe, wanatingiza vichwa, wanasema hiyo mambo yenu ya maombi sisi hatuamini, sisi hatuamini. Lakini kweli dalili iko kwamba roho imetolewa, imewekwa roho nyingine. Wanataka kurudishwa, wanasema ya kwamba unajua yeye ni mambo zenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imefika wakati Mungu anataka kujitukuza. Mungu vita zake ni za hekima. Hekima ya vita. Vita mwenye kushinda anapanga kwa hekima. Tulikuwa tumekaa ni kama hatusongi, lakini nataka nikuambie kwamba vita sio zetu, vita ni za Bwana. Na kila wakati Bwana anapanga vita zake kwa njia ya hekima. Ulikuwa umefinyiliwa, ni Mungu ameweka mambo ikae kwa utaratibu, lakini wewe una ushindi kila wakati. Wakati umekaa hivyo, kuna ushindi mbele yako. Anatengeneza tu kikosi ambacho kiko imara, mashujaa ambao wataenda kupita shortcut, ambayo hawataogopa vita. Wakati unakaa katika hiyo hali, wakati ataamsha vita hautaweza kutoroka, sababu utakuwa umesimama imara, umetengenezwa, umekuwa silaha ya Bwana ambayo inaweza vita. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Nimesema ya kwamba nchi yoyote yenye imekaa katika hali ya kwamba si wakati wa vita, iko katika hali inatengeneza silaha. Sisi tunaandaa silaha za Bwana za kupindua falme za shetani.
Sisi ni silaha za Bwana, vita zenyewe ni za Bwana. Lakini wewe silaha ni lazima uwe na makali. Sio jembe yenye ina makali, sio panga yenye ina makali. Ni lazima uwe na makali. Na makali yetu ni kushindana hapa. Makali yetu kuhudhuria ibada zote. Makali zetu ni kukesha, kuomba na kuwa na utakatifu. Hiyo ndio sisi tunahimiza hapa. Na ndio katika Ufufuo na Uzima hatushuhudii kwamba mwimba kwaya na mchungaji hapo wana maneno maneno, wana maneno maneno. Hapana, tunatengeneza silaha ya kupindua falme za shetani. Ni silaha ambazo Bwana anajitukuza ndani yake. Sisi ni silaha za Bwana za kujitukuza wakati ambapo mfilisti ameinuka, anapiga kanisa, ananyamazisha wachungaji. Wachungaji sasa wamekuwa tu wakufuata tu wakubwa, wanasema hapana, ni sawa tu, ni sawa tu rais, ni sawa tu kiongozi fulani, ni sawa tu, ni sawa. Yaani hawana maamuzi ya ukweli. Wanapoambiwa hivi wanafuata tu, kwa sababu ukisimama na ukweli unanyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kumekuwa na ufisadi Kenya kuanzia sijui lini. Hakuna mchungaji alikuwa anasimama anaongea kuhusu mambo ya ufisadi. Pesa zinaporwa mpaka imefika mimi kwa statistics zangu, kwa hiyo within hii ufisadi yenye watu wanaongea mara 21 billion, mara sijui 7 billion, mara 63 billion. Nataka nikuambie ya kwamba kuna pesa yote imejumlishwa imekuwa 900 billion. Imekuliwa tuna watu, imekula tuna watu. Unajua wanakula na wengine wanakula ya kwamba kanisa tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Unajua wale watu watatu kutoka kwa kanisa hao ni mashetani, ni waganga. Mtu anaangusha. Sasa wachungaji wako wanasema, kijaribu kuinuka useme ya kwamba jameni, haitakikani ufisadi, unawekwa kando, unawekwa kando. Wakati wa rais wa kwanza, wa rais wa pili, ndio kulikuwa watu jamaa walikuwa wanainuka. Unajua Robins walijaribu kuinuka, maaskofu wanaosimama katika njia ya ukweli wakawekwa ndani. Walikuwa wakiweka watu wa Mungu, lakini kuna kisasi kimeinuka ambacho kitatangaza ukweli na ukweli utasimama. Lakini saa hizo sasa nimeangalia kwa YouTube naona wachungaji wanaanza kutokezea. Tunasapoti piga ufisadi. Mimi nasema bwana, nyinyi ni waoga sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati imechambuliwa mpaka hata watoto wa primary wanajua ya kwamba eneo fulani ni mfisadi. Mimi nilikuwa naangalia kwa YouTube nikaona, hata gavana wa fulani amesema fulani kazi yake ni kuiba. Haya wengine unajua nilikuwa nalinganisha matamshi ya hali ya ufisadi. Kiongozi huyu anaongea aje kuhusu ufisadi? Nakuja naingia kwa kiongozi fulani, jameni, hatutaenda hivyo, ufisadi umekuwa mwingi. Huyo ni gavana fulani. Tunaenda kwa gavana fulani, nakwambia mimi kuna sasa gavana mmoja aliyekuwa gavana kasema, mimi nikisikia tu amesema tena wameiba, nitaongoza mwenyewe na watu tutawatoa kwa maofisi, na hata mimi niko ready kupigwa risasi. Sasa huyo mwingine kasema huyu naye ametoa makali. Haya mwingine, unajua huyu naye anaongea sasa kiuza, unajua mtu akiiba anaiba kivyake kivyake. Sisi hatutetei mtu yeyote kwa sababu ni jamii ya kwetu. Huwezi shindana na mtu tulikuwa tunampiga vita na kidogo amehandshakeana, sasa naendelea kumpiga, na sasa nikienda State House na atakuja niambie ya kwamba jamani, sasa wewe ulikuwa unashindana na mimi. Huyo pia nikasikia mambo yake kuhusu ufisadi. Sasa mwingine, sasa wengine sasa nikatoka kwa hawa na kuja sasa kwa watumishi wa Mungu, wanaongea kiuoga, wanaongea kiuoga. Jamani, tunasupport ufisadi. Vitu viwili amezimika. Majeshi, majeshi, kisasi ambacho kilikuwa kimefinyiliwa, kisasi ambacho ni watumishi wa Mungu lakini wamegandamizwa. Walijaribu kuinuka wakakanyagwa, kwa sababu majeshi wanaipiga kwa wiki mara moja, wanaitandika kwa wiki mara moja, hauna power. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Maandiko inasema ya kwamba ilikuwa kila wakati Yesu anaomba na kufunga. Wakitoka katika kuomba na kufunga, ishara na maajabu zinafanyika. Hii majeshi hatuwezi kuisukuma kwa siku moja kwa wiki, hapana. Na ndio kuna kizazi cha kupiga Za kanisani zilianzanga huko mbele, lakini imefika wakati Mungu ametumia hekima yake na maajabu inataka kutendeka. Wakati mimi nilikuwa nasoma hii neno, unajua kuna wakati nilisikiza baba nikachanganyikiwa, nakaa nataka anasema nini? Kasema jamii, mkisikia story ya Israeli ya kwamba Israeli inapigwa, ni simbo kwamba sisi kanisa tunatandikwa. Na mkisikia kwamba Israeli mawe inaanza kujengwa, kanisa linaanza kukua kubwa. Na ni ukweli, ukifanya hivyo ni ukweli. Ukisikia tu kainchi kanaitwa Israeli, si unajua tukiokoka tunaitwa Waisraeli. Hapo kainchi ukisikia tu Wapalestina wanakagandamiza, wanakagandamiza, wanakatandika, wanakatandika. Hata Ukristo ukiombea malaria inakuangalia tu. Ukiombea hata tu homa haisikii. Na ukiombea ndio zinakuja. Kuna wakati niliambia Robinson, wakati nikiataki maombi kwamba naombea hii, inajiinua mpaka hasa unasikia uoga wa kuombea. Yaani unaombea kitu mpaka hasa kinakuja na fujo. Yaani ukikutisha vizuri. Sasa lakini kwa wakati huu nikisikiza story ya Israeli imeimarika. Ni symbol kwamba kanisa imefika, ni wakati mchache tunapindua dunia hii. Wale ambao wamebobea wana usemi mwingi, usemi wao unaenda kuisha. Majeshi, majeshi, hekima ya vita. Wakati tunapanga vita za hekima inakaa kana kwamba mnashindwa, lakini sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria wacha tusimame, simame tushindane, hekima ya vita. Lakini wakati huu ningependa kwanza tutoe sadaka, na kwa sababu kwa nyumba tuna Mungu wa Israeli, tunainua matoleo haya mbele zako Baba yangu, tumekisema uinuliwe upewe sifa kwa ajili ya sauti yako kwamba hekima ya vita. Tunazo vita Baba, na vita ukasema ni zako, na Baba umetuhakikishia ya kwamba utashuka juu yetu kushindana vita kupitia sadaka hii. Wacha yeyote ambaye ameinuliwa, ambaye wamemuinuka ya vita ndani ya maisha yake, akapata ushindi kwa maisha yake ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen.
Yes. Kama si wewe ungekuwa pamoja nasi, Israeli naseme usifiwe Mwokozi. Kama si wewe,
Kama
si wewe ungekuwa
ungekuwa Piga majeshi, vita vya hekima, hekima ya vita. Kwa hivyo sasa ni wakati ambapo nataka tumkaribishe senti wetu ambaye atatuongoza hapo mahali pengine. Piga shangwe na vigelegele wakati anapokuja.
Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Unasikia kuna hekima ya vita, eh? Manake hatupigani kama wapumbavu, tunapigana na kama watu wenye hekima. Kwa nini? Vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Maandiko inasema naye ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Mpe Bwana Yesu makofi. Unajua wakati Shepherd anaongea kuna kitu moja imenikujia. Nakumbuka kuhusu Daudi. Ile tu alisoma Samueli wa kwanza 17 na mstari wa 20. Nikaa nawaza kuhusu Daudi na vile aliweza kupigana na Goliati. Lakini nikawa na sikia ndani yangu mstari fulani ambao uko kwenye kitabu hicho hicho Samueli wa kwanza 17 na mstari wa 26. Mstari wa 26 inasema, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wacha niwaambie, hakuna kitu kinakuanga na aibu kama mateso. Hakuna kitu kina aibu kama kupigwa vita. Ameeleza vitu vingi mpaka kuhusu vita vya Idi Amin na vile Waisraeli waliweza kuishinda vita. Nikakumbuka baba akielezea hiyo issue. Na Idi Amin kweli alisarenda kwa sababu haikuwa rahisi. Lakini nikaa nawaza sisi kama sisi kuna vita huwa vinakuja kwetu. Unapata okay, Mungu anasema ya kwamba ametubariki na baraka zote. Bwana Yesu asifiwe. Za rohoni katika Kristo Yesu. Lakini kwenye ulimwengu wa hiyo ukiangalia vita vile mtu anapitia, unaanza kuona hivi hii si aibu hii. Kwa sababu vita vyenyewe vinaleta aibu kwenye maisha ya mtu. Kwa nini? Pengine ni vitu tu vichache unahitaji kuwa navyo ndio maisha yako ikae vizuri. Lakini shetani anakufinyilia, anakuweka kwenye kona mpaka hata kutoka nje unashindwa kuongea na watu vizuri. Yaani for example utapata kama unajua mimi napenda wanaume sana kwa sababu wanakuanga free sana wengi. Unapata mwanaume akiwa amefinyika sana kifedha, hata akienda kwa wanaume wengine akisikia wakiongea mambo ya maendeleo na vile maisha inatakiwa, project, tunataka tufanye, unaona yani ni kama amemwagiliwa ice. Yaani ni kama amewekwa ndani ya ice, hana sauti kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anajua kwenye hiyo eneo jamani, kweli nimepigwa. Na hivyo ndio ilikuwa na Daudi. Daudi ametumwa na, naomba ukae kidogo tu, namalizia saa hizi. Daudi ametumwa na baba yake Yese apelekee ndugu zake chakula vitani. Majeshi, majeshi. Nataka kusisitiza kidogo kwa sababu najua kuna mtu hakuelewa ujumbe wa leo. Wengine wamesikia tu hekima ya vita, hekima ya vita, lakini wanajiuliza hii hekima ya vita ndio gani sasa? Majeshi, majeshi. Na nataka nitumie hii andiko tu ambao Peter alikuwa anaisoma sana. Lakini sasa ukiangalia huyu kijana alipotumwa vitani kupelekea ndugu zake chakula, yeye hasa hakuwa anaenda kupigana.
Mpango wa kwenda kupigana. Yeye ameambiwa na babake Yese, nenda ukawaangalie ndugu zako vile wanaendelea vitani, ukiwapelekea hii chakula. Alipoenda pale akapata ndugu zake, kwa sababu walikuwa soldiers, walikuwa askari wa Sauli, mfalme Sauli wakati ule, wako pale, yani wamejikunja, yani wameghadhabika, wamedhoofika, ni kama yani watu wamenyeshewa. Sisi ambao tumechunga sana, mimi nilikuanga na chunga mbuzi, ng'ombe sana. Ukipata kondoo amenyeshewa, anakuanga amejikunja, alafu utasikia tu usiku anatoa sauti ya kwa sababu ya kunyeshewa. So na wao walikuwa wameghadhabika, yani wamedhoofishwa na woga kwa sababu ya huyu Goliathi. Yani they were terrorized mpaka hakuna nguvu tena ndani yao. Ni mashujaa, ni masoldiers, ni askari wa vita wa mfalme Sauli, lakini wametishiwa na Goliathi ambao walikuwa shujaa wa Wafilisti mpaka hawana nguvu tena ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye sasa wako pale, Goliathi mwenyewe akatokea kwa muonekano tu, amevaa nguo za chuma, kofia ni ya chuma, ako na ile shield ile kubwa na mikuki, alafu ndani amevaa ile inaitwaje ile ya kuzuia bulletproof, kama ile ilikuwa inavaliwa na Moi. Ndio wengine hawajui hizo vitu. Ndio unaona Peter akigusa kidogo, wengine wanachanganyikiwa tu, wanashinda yeye. Kumbe corruption ilikuwa. Hata leo ilikuwa inaonyeshwa kwa TV, kuna watu fulani fulani alikuwa anasema aliyechukua anatakiwa afungwe. Lakini unasahau wale wale wanaoongea walikuanga tu. Wa kwanza ndio walikula sana. Eti ndio saa hii wanasema wafungwe. Mbona wao hatukuwafunga? Hao ndio wanatakiwa kwanza wawekwe ndani. Sababu kuna milioni nyingi sana zilipotea wakati wao, lakini wapo tu. Majeshi, majeshi. Hata mimi napenda siasa, lakini kwa sababu saa hii ni saa different. Lakini sasa nataka kusema Goliathi alipotokea wakaogopa. Alafu akaanza kuwatukana majeshi wa Israeli. Yaani anawatukana yeye. Hii Daudi hata kama hakuwa ameenda vitani, nataka ujue hekima ya Mungu ni tofauti kuliko unavyofikiria. Akasikia ile maneno ambayo inatajwa na yule mzee, akaona vile majeshi wa Israeli wanakimbia wanajificha kama kondoo. Hii akasema hakuna, haiwezekani. Akaenda akauliza wale walikuwa pale, unajua kukosangi wale ambao hawakimbii sana. Akauliza, niwaulize, nini itapewa mtu yule atakayeondoa aibu hii kwa wana wa Israeli? Manake aibu ipo. Nakwambia ukiona hapa hakuna gari, jua ni aibu.
Kabisa.
Ukiona huna project, huna mradi wowote unaoendelesha, hata kama wewe ni mchungaji kama Lydia, ujua ni aibu. Jiulize, kwa umri huu nina nini?
Kabisa.
Pastor Jeremia, kwa umri huu sio aibu, ni raha. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Daudi anauliza, nini itapewa mtu yule? Hey, mimi napenda hiyo, atakayeondoa aibu hii kwa wana wa Israeli.
Yes.
Yaani maanake nini? Mimi mwenyewe niko tayari kupigana na huyu mtu. Ukifuatilia maandiko inayofuata anasema hivi. Yaani ule jamaa alipoteremka, yani kuna maneno aliongea ambayo ni ya dhihaka kabisa. Kwanza alipomuona Daudi, majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Anawatusi yani. Halafu Daudi anasikia anasema, jamani, yani mimi Daudi, hata ingawa sikuwa na mpango wa kupigana, yani siwezi nikasimama kusikia majeshi wa Bwana wakitukanwa. Manake nini? Jeshi la Bwana halijawahi tukanwa, na hata wakati wa leo, hata siku hii ya leo Shambulie ili tuondoe aibu hii kwenye maisha yetu, kwenye familia yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najua Shepherd ndiye alikuwa mhubiri, sasa nilikuwa nataka amalizie. Amen. Lakini ukifuatilia, alipouliza watu atapewa nini, maandiko inasema nao watu wakamjibu, wanamjibu Daudi vivyo hivyo wakisema nini? Kabla ufike hapo utapata kuna kitu aliahidiwa, si ndio? Mstari wa 25 anasema watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ndio hiyo tu. Je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Yaani you can imagine mpaka hata wanashindwa kumtaja. Wanasema we, je, mmemuona? Maanake hawataki wasikike wakisema ni Goliathi. Unajua watu wakiwa wameghadhabika, yani watu wakiwa wamepigwa huwa hata hawataji yule anayepita. Unajua ni kama wakati wa Rais Moi ilikuwa kali sana. Yaani wanaume walikuwa wanasema we, mzee hatajagwi. Hata ukimtaja kwa bedroom anasikia. Kwa hivyo sasa hawamtaji jina, wanasema mzee. Kwa sababu yeye alikuwa ametoa ile msemo wake wa fuata nyayo. Kwa hivyo sasa nilikuwa nasikia hata babangu akisema nyayo leo. Ukisikia hiyo unajua ni yule mzee anasema. Lakini wale wenyewe walikuwa wanasema usimtaje. Anasikia hata ukiwa umelala, hata kile unaongea na mke wako mkiwa umelala anasikia. Kwa hivyo kuwa makini sana. Na kweli alikuwa ametororise wanaume wengi sana, mpaka wengine wakawa wakaruka vichwa. Hakuwa mtu mzuri. Kwa hivyo hata wana wa Israeli walikuwa wamefika hapo hapo. Ndio unaona watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyo aliyepanda huko? Wanaongea pole pole. Hakika ametokea ili awatukane Israeli, ili basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya bali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Manake atatajirishwa, ataondolewa kodi, na zaidi ya yote ataozewa binti yake. Na kweli Daudi akapewa binti, lakini ilitokana na nini? Kujitoa. Akasema nakataa kuona aibu katika Israeli. Ni kweli Goliathi alitukanana mpaka Daudi akafika mahali akauliza, ni nani huyu Mfilisti asiyetahiri ambaye anawatukana majeshi ya Israeli? Na mimi nasema hivi jioni ya leo, wachawi wasoma nyota ni watu ambao hawatakiwi kuishi kulingana na maandiko. Maandiko inasema hivi, usimwache mwanamke hata au mwanamume mchawi kuishi. Na jioni ya leo tunataka tuwafuate wote kwa hekima ya Bwana, ambao wanatudhihaki sisi, ambao wameleta aibu kwenye maisha yetu, ambao wametufanya vile vile tulivyo, kudhoofika, kuwa na magonjwa, kuwa na balaa katika jina la Yesu. Sasa simama, tunataka tuwashambulie. Lazima tuondoe aibu kwenye maisha yetu. Walioleta aibu leo lazima tuwaendee, tuambie saa ya kukaa kwenye aibu kwetu imekwisha. Leo tunawafuata vile vile walivyo na hekima ya vita kwa damu ya Yesu, maana tumejua vita sio vyetu, vita ni vyake Bwana. Maandiko inasema naye ashindane na Bwana atapondwa kabisa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ai, sema kama mtu ambaye amekula, sema kwa jina la Yesu. Mtu amekasirika huwa anaongea hivyo. Ushaiona mama ambaye amekasirishwa na mume wake, halafu hakuachiwa hata chakula, halafu kwa nyumba ni watoto wapo, ama walikorofishana huko, halafu sasa ameingia kwa nyumba amepika ugali na hakuna kitu ingine, halafu ni mtoto yuko pale. Sema pack up, unafanana na babako wewe. Hasira yani. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tushambulie na hasira. Mary, kwa nini hujaenda kazi? Kuna ameshikilia.
Safari yako ukiwa unampembeleza, nakupiga nakupiga, hata anakushangaa kabisa. Sasa unatakiwa kuwa na prando ya kwako kabisa. Kwa miaka uliofanya kazi unatakiwa na gari yako. Pastor, hutakiwi kuwa umekuja hivi ovyo ovyo bila gari bwana. Hey, huyo anachukua siku nyingi, masaa mengi kufika hapa kwa sababu anakuja na route 11. Route 11, yeye anaona ni kawaida. Sio kawaida. For your information, baba, kuna kitu moja alituambia ya kwamba ukiwa na miaka 16 unatakiwa kuwa na landi yako. Miaka 10 na ngapi? Unatakiwa kuwa na shamba plot ya kwako. Lakini hapa tumerogwa, kwa sababu mume wako ako na kashamba alirithi kwa babake, unashikilia pale unasema after all tuko na shamba ya kwako. Ni yako hiyo. Mimi sina, yaani naamini Mungu lazima niipate kwa jina la Yesu. Na hata ile niko nayo haijatosha. Majeshi, majeshi. Lazima upate kile Mungu alikupangia. Kwa nini ukienda mbinguni unafikiri utapata shamba? Mbinguni hakuna kitu kama hicho. Kama hupati wakati uko na nguvu, forget. Sababu umefika 80 years. Mungu yani umepigana 80 years imefika, ndio umepata sasa kiwanja, umejenga nyumba, hata umeweka swimming pool. Nguvu zenyewe huna hata za kwenda kwa hiyo swimming. Unatakiwa hata utafutiwe blanketi kama 5 ndio upate hata kamoto kidogo kwenye mwili. Mwingine unapigana umefika 75 years, macho imeanza kukataa kuona vizuri, alafu umepewa ngari. Sasa endesha.
Endesha sasa.
Endesha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata huna raha nayo. Yaani saa hiyo ungewish hata ungekaa nyumbani angalau relax, uwekelee miguu kwa kochi, na hata kochi yenyewe huna. Unakalia kidogo mgongo unaganda. Kwa nini hata kiti yenyewe haiko? Lakini nikikwambia upigane uondoe aibu hiyo, unaona ni kama unapiga upigani Pastor Lydia. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Hata mimi napigana yani. Hata mimi na vita vya kwangu kwanza vingi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo navaa uwezo, navaa mamlaka ya Mungu Yehova kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lazima niondoe aibu kwenye maisha yangu, lazima niondoe aibu kwenye familia yangu. Kuanzia sasa, wachawi walioniletea aibu kwa damu ya Yesu na wafuatia kwenye ulimwengu wa Rakatarababababa, naipanga vita kwenye ulimwengu wa roho, imama baba baba, na wateketeza leo washirikina wote. Imeandikwa, na mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindaye nyumba yake, mali zake zi salama, lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye atamkamata na kumfunga na kutoa mateka. Leo namfuata mimi, ni mwenye nguvu kwa damu ya Yesu, na wapiga wote washirikina wa Kiambu, na waponda wachawi wa Ruiru, na wapasua vipande vipande wachawi wote, wataalamu wachawi, na wapiga wataalamu wachawi, na wateketeza, na wateketeza, na wateketeza.
Kwa jina la Yesu, mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Majeshi, majeshi, tuinue mikono sasa nikubariki, halafu ndio tutoke na ushindi mkubwa. Baba Mungu, asante kwa ajili ya siku hii. Asante kwa kutufundisha kuhusu hekima ya vita. Tumejua kwamba Daudi hata kutoka kwake nyumbani, kutoka kwa baba yake kupeleka chakula kwa ndugu zake, hakuwa ameenda kupigana, lakini kwa sababu ya aibu iliyoletwa kwa Waisraeli na yule Goliati, akaamua kupigana. Na sisi leo Bwana, kwa sababu ya aibu ambayo tumepata, aibu na kudhihakiwa, kukosa amani, kuwa na umaskini, kuwa na magonjwa, kuwa na balaa na mikosi, kurogwa, Baba, tumeamua kupigana leo katika jina la Yesu. Ninawashambulia wote, wachawi wote, washirikina wote walioshikilia maisha yetu, walioshikilia baraka zetu, na wapiga leo, na wapanda, na wapasua vipande vipande, na wakatilia mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Makuhani wa Lusifa, katarabababa ira bosha ikarama. Elia akasema wakamateni hao manabii wa Baali, wakawakamata wakawapeleka hadi kijito cha Kishoni, akawaua huko. Na leo kwa damu ya mwana kondoo naingia kwenye ulimwengu wa roho, na wafuata wachawi wote wanaotesa maisha yetu, na wafuata leo kwenye vihenge vyao, kwenye majumba zao, kwenye majumba zao, kwenye madhabahu zao, na wafuata leo kwenye ulimwengu wa roho. Ninawakusanya leo wote, wanawake wachawi, wanaume wachawi, watoto wachawi, vijana wachawi, na wakusanya leo kwenye tenga, na waweka pamoja katika jina la Yesu, na wachinja, na wachinja, na wachinja, na wachinja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wanaozuia maendeleo yetu, wanaozuia baraka, wanaozuia mafanikio, wanaozuia mega chachi, wanaozuia afya njema, wanaozuia viwanja, wanaozuia biashara, wanaoshikilia kazi, wanaoshikilia uchumi, na wachinja, na wachinja, na wachinja wote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Tunakataa kuishi kwenye aibu, na leo tunamiliki viwanja, leo tunamiliki afya, tunamiliki baraka, tunamiliki ndoa njema, tunamiliki mafanikio, tunamiliki kazi na huduma kubwa katika jina la Yesu Kristo. Na wafyeka mashetani wote, na fyeka majoka wote, na fyeka mizimu ya ukoo, na isambaratisha mashetani wa kila aina, kuanzia ngazi ya juu hadi ngazi ya chini, na wateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na leo natangaza ushindi, natangaza amani, natangaza baraka tele juu ya kila mmoja wetu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Zote tumepokea, sema amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba tukae tu kidogo tu, kidogo tu. Amen. Mungu abariki sana. Tuonane tena.